Tutoe sauti kwa furaha kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Awe nanyi. Wanachalinze, tumsifu Yesu Kristo. Agape Sisters, tumsifu Yesu Kristo. Tumsisiria kwaya yetu, tumsifu Yesu Kristo. Zangu wapendwa, karibuni kwa adhimisho ili la Ekaristi Takatifu Jumapili ya leo, ikiwa ni Dominika ya kwanza ya Majilio. Ndugu zangu wapendwa, tunayo sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaanza mwaka mpya wa kanisa. Manake tumemaliza mwaka A, tunaingia mwaka B wa kanisa. Mungu amekuwa mwaminifu sana. Ndani ya miezi 12 Mwenyezi Mungu ametulinda, ametupendelea, na ndiyo maana tupo hapa kumshukuru na kumuomba ili aendelee kutulinda na kutuongoza. Tumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa makofi mengi sana. Ndugu zangu wapendwa, tunapoadhimisha basi Dominika ya kwanza ya Majilio, tumuombe Mwenyezi Mungu tunapoanza safari ya wiki 4 ili tuweze kujiandaa vema. Kipindi cha Majilio kinatualika tujiandae vema kumpokea Mkombozi. Kipindi cha Majilio ni kipindi cha kuangalia mwaka nyuma tulifanya nini. Kipindi cha Majilio ni kipindi cha kuangalia mbele ambapo Kristo atakuja. Atakuta tumejiandaa. Masomo yetu yanatualika tujiandae kwa ujio wa Kristo. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie hiyo neema ya kutambua kwamba kila siku ya siku ni siku ya kujiandaa kwa ujio wake. Atakuja kuzaliwa katika mioyo yetu. Tumekuwa tukisikia masomo ya Dominika ya 30 na Dominika ya 33 na 32 yakituandaa sisi kujiandaa vyema kwa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na tukamaliza mwaka hawa kanisa. Tumeingia mwaka B wa kanisa. Kipindi cha Majilio kinatualika tujiandae. Huku kujiandaa ni kufanya nini? Ni kuhakikisha katika maisha yetu ya kila siku tumeunganika na Mwenyezi Mungu. Tusije tukajisahau tukalala. Tusije tukasahau tukajiona kama tuna muda. Kristo atakuja muda tusioujua. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kujiandaa vema, na kujiandaa vema ni kuhakikisha kwamba matendo yetu ya kila siku yanampendeza Mwenyezi Mungu. Katika adhimisho hili la Ekaristi Takatifu, basi tuungane na ndugu zetu katika nia zao. Tunaungana na Mkristo mmoja ambaye anamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa mema na baraka nyingi alizomjalia yeye na familia yake. Anamuomba Mungu afungue njia ya mafanikio kwa kijana wao aliyemaliza chuo hivi karibuni. Zaidi wanawaombea amani na mshikamano katika familia yao ili Mungu awajalie heri na baraka tele katika maisha yao. Tunaungana na Maria Ndandu anapowakumbuka na kuwaombea marehemu wafuatao: Maria Chalamila, Victoria Lazaro, Gabriel Msovela, Brian Kamangi, John Masanja, Richard Mwangosi, Wilfred Mwigila, Teresia Kahatano, Agripina Dahawa, Daudi Dahawa, Revina Maria, Severin Lazaro, Elizabeth John, Wande Ulendi, Julius Kavila, John Amasi, Veronica Peter. Pia wanaombea wagonjwa ambao ni Crisanta Kavishe, Mzee John Yakobo, ili Mama Bikira Maria akawaombee kwa mwanaye Yesu Kristo uponyaji wa mwili na roho. Tunaungana na wana Agape Sisters wanapomshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kumaliza salama mwaka wa 23 wakiwa na afya njema ya mwili na roho. Pia wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwawezesha kufanya utume katika parokia ya Chalinze.
Wanamwomba Mungu awajalie afya njema ya roho na mwili. Wanamwombea pia paroko wa parokia ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji Chalinze, Padre Mutua, na wanaparokia wote. Kwa marehemu tunaowakumbuka na kuwaombea raha ya milele wape Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Kabla ya kuanza ibada ya misa takatifu, nichukue nafasi hii kwa namna ya pekee kuwakaribisha wageni wetu ambao ni Agape Sisters na ni wana WAWATA wa parokia Mtakatifu Petro Swaswa. Lakini pia tunao wageni wengine. Tunaye kiongozi wetu kutoka dekania yetu ya Yosefu Mfanyakazi, yupo mwenyekiti wa parokia ya Chamwino Ikulu Dr. Serafia Mgambe na wanakwaya Mtakatifu Cecilia parokia ya Swaswa. Karibuni sana katika parokia yetu ya Chalinze. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kabla ya kuadhimisha ibada ya misa takatifu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie, Bwana.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, twakuomba uwajalie waamini wako hari ya kumlaki kwa matendo na haki Kristo anayekuja, ili akiisha kuwaweka kuumeni kwake wapate kuumiliki ufalme wa mbinguni kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha nabii Isaya. Wewe Bwana ndiwe baba yetu, mkombozi wetu tangu milele ndilo jina lako. Ee Bwana, mbona umetukosesha njia zako? Utatufanyia kuwa na mioyo migumu, hata tusikuogope. Urudi kwa ajili ya watumishi wako, kabila za urithi wako. Laiti ungepasua mbingu na kushuka, ili milima itetemeke mbele zako. Maana tangu zamani za kale watu hawakusikia wala kufahamu kwa masikio, wala jicho halikuona Mungu ila wewe, atendaye mambo kwa ajili yake amngojaye. Wewe wamlaki yeye afurahiaye yaliyo haki na kuyatenda, wala watu wale wakukumbukao katika njia zako. Tazama, ulikuwa na hasira, nasi tulitenda dhambi. Tumekuwa katika mambo haya muda mwingi, nasi je, tutaokolewa? Kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na mtenda yeye yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi sote twanyauka kama jani, na maovu yetu yatatuondoa kama upepo uondoavyo. Tena hapa uliitiaye jina lako ajitahidie akushike, kwa kuwa ametuficha uso wako, nawe umetukomesha kwa njia ya maovu yetu. Lakini sasa, ee Bwana, wewe ubaba yetu, sisi tu udongo, nawe umfinyanzi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako. Hilo ndio neno la Bwana.
Ee Mungu uturudishe, Ee Mungu uturudishe.
Uangazishe uso wako, uangazishe uso wako, uangazishe uso wako, nasi tutaokoka. Uangazishe uso wako, uangazishe uso wako, uangazishe uso wako, nasi tutaokoka. Wewe uchungaye Israeli usikie, wewe uketiye juu ya makerubi utoe nuru. Uziamshe nguvu zako uje utuokoe. Uangazishe uso wako, uangazishe uso wako, uangazishe uso wako, nasi tutaokoka. Uangazishe uso wako, uangazishe uso wako, uangazishe uso wako, nasi tutaokoka. E Mungu wa majeshi, tunakusihi urudi, utazame toka juu uone ujilie. Mzabibu huu na mti ulioupanda kwa mkono wako wa kuume, na tena umefanya kuwa imara kwa nafsi yako.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorintho. Ndugu zangu, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo Yesu. Kwa kuwa katika kila jambo mlitajirika katika yeye, katika maneno yote na maarifa yote, kama ushuhuda wa Kristo ulivyothibitika kwenu, hata hamkupungukiwa na karama yoyote, mkikutazamia sana kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye atathibitisha hata mwisho, ili msilaumiwe siku ile ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu ni mwaminifu, ambaye mliitwa na yeye mwingie katika ushirika wa mwanaye Yesu Kristo Bwana wetu. Neno la Bwana.
Haleluya, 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 haleluya. La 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 la. La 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 la. Haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. E Bwana utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako. Haleluya.
Basi kesheni, kwa sababu hamwijui siku wala saa. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Ni Injili ya Marko sura ya 13 haya 33 hadi ya 37. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake, angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo. Mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri, ameiacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri, na kila mtu kazi yake, naye amewaamuru bawabu wakeshe. Kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane, au ikiwapo jioni au asubuhi. Asije akawasili ghafla akawakuta mmelala.
Na hilo nawaambia ninyi, nawaambia wote, kesheni. Neno la Bwana. Tuketi. Zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Mungu ni mwema. Tunayo sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kama nilivyosema katika utangulizi. Tunaingia na leo tunaanza mwaka mpya wa kanisa, mwaka B wa kanisa. Mwaka B wa kanisa unatufungulia kipindi cha Majilio. Tunayo sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa miezi 12 tangu mwaka jana tulipoanza mwaka huu, na Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuumaliza salama. Tumeumaliza salama kwa sababu tupo hai na tuko hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumepitia misuko misuko katika mwaka mzima. Tumepitia changamoto za hapa na pale, lakini pia tumepata mafanikio mengi, na ndiyo maana katika yote tuna sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Katika yote tuna jambo la kumshukuru Mungu, ambapo ni uzima na uhai ambao ametujalia kila mmoja wetu tuliopo hapa tunapoanza safari nyingine ya mwaka B wa kanisa, miezi mingine 12. Lakini leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 12. Kwa mwaka wa kawaida Mwenyezi Mungu amekuwa mwaminifu sana kwa miezi 11. Januari tulimwomba Mwenyezi Mungu na tukamshukuru kwa kuona mwaka mpya. Lakini zimebaki siku sio nyingi tumalize mwaka wa 2023. Zimebaki siku chache ambapo tutamaliza mwaka wa 2023. Yote ni mema ambayo tumeyapokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tumuombe ili tuweze kumaliza mwaka salama. Tumuombe Mungu ili tuweze kuona mwaka wa 2024. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, sisi wanadamu tunapopata maelekezo yanayotuonya huwa tunayashika kweli kweli. Tunapopata tahadhari, tunapotahadharishwa juu ya jambo fulani, ni rahisi sana kulishika vizuri. Kwa mfano, pengine tumeambiwa mvua za mwaka huu zitakuwa nyingi. Pengine tumejihami kwa namna moja au nyingine. Tumeanza kutafuta mbegu ambazo pengine zinaweza kustahimili maji mengi. Tumeanza kutengeneza miundombinu ya nyumba zetu zisije zikaanguka na tahadhari kama hizo. Kipindi cha corona tuliambiwa tuchukue tahadhari, tukaacha kusalimiana, tukaanza kuvaa barakoa. Hizo ni tahadhari ambazo tumekuwa tukizichukua sisi kama binadamu. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo leo ni zaidi ya miaka 2000 tangu alipotuambia kwamba atarudi tena. Na alipotuambia atarudi tena, alituambia tujiandae kwa ujio wake. Alituambia tujiandae kwa ujio wake. Sasa mara nyingi tunajiandaa kwa tahadhari za ulimwengu huu, lakini kwa namna gani tumejiandaa kwa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo? Tunauchukuliaje ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alituambia hatakuja siku na wakati tusioujua? Kipindi cha corona tulichukua tahadhari zote. Tunapoenda kununua mahitaji, tunaangalia expiry date ya vitu tunavyovinunua. Tukiangalia tukiona kiko karibu kuharibika, hatuchukui. Tunapotahadharishwa na madaktari tuache sukari, tunaacha. Tuache chumvi, tunaacha. Hizo ni vitu ambavyo huwa tunavitilia maanani sana. Leo Dominika ya kwanza ya Majilio, Inatukumbusha Bwana wetu Yesu Kristo alituambia na alitupa tahadhari kwamba atakuja siku na wakati tusiyoujua. Sasa tunatilia maanani mambo ambayo siyo ya kiimani, ambao yanaweza yakazuiwa na huyo atakayekuja. Tunafuatilia mambo ambayo siyo ya kiimani, ambayo huyo ambaye atuambia tujiandae kwa ujio wake pengine hatuyatilii maanani. Injili ya leo inatukumbusha juu ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Inatukumbusha juu ya kujiandaa kwa ujio wake. Dominika iliyopita, Dominika ya 33, tulisikia somo kama hili juu ya mwenye shamba ambaye aliwaita wafanyikazi wake na akawapa talanta, kila mtu kulingana na uwezo wake, na akasafiri. Aliporudi alichotaka ni faida. Aliporudi alichotaka ni faida kwa zile talanta tulizopewa. Dominika ya 32 tulisikia juu wanawali 10, watano wapumbavu na watano wenye busara. Ndugu zangu, masomo hayo yote yanatukumbusha juu ya kujiandaa kwa Yesu Kristo mfalme wetu. Yanatukumbusha juu ya ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa kwa nini tumemaliza mwaka huu tukiambiwa tujiandae? Tunaanza mwaka B tukiambiwa tujiandae. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, Krismasi ni mbali sana. Bado ni mbali sana. Kwa hiyo huenda hata kuna watu ambao hata Krismasi haitawakuta katika ulimwengu huu. Na ndiyo maana kila siku ya siku ya maisha yetu ni siku ya maandalizi. Leo masomo yetu ya leo, somo la Injili inatukumbusha juu ya kufanya maamuzi, ya kufanya maandalizi ya kina katika maisha yetu kama wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika somo la Injili tumesikia juu ya huyu mwenye shamba ambaye alitaka kusafiri na akaita wafanyikazi wake na akawakabidhi kazi na akawaambia, holeweni mlale. Anaporudi mwenye shamba anataka kukuta wakikesha. Anataka kukuta wakikesha. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mlinzi mmoja alikuwa ameajiriwa kulinda. Na alipoajiriwa kulinda, siku moja akapata ugonjwa wa ghafla usiku, akafariki. Sasa asubuhi wakaja wakakuta yule mlinzi amefariki. Ikabidi wampeleke kwa madaktari waweze kupima waone ni tatizo gani lililomuua yule mlinzi. Kwa hiyo alipopelekwa kwa madaktari, madaktari walisema kwamba ugonjwa ulisababishwa na usingizi. Manake kuna ugonjwa ambao unaweza kumpata mtu katika hali ya usingizi. Kuna ugonjwa ambao unaweza kumpata mtu katika hali ya usingizi, na ndio uliompata yule mlinzi. Tumsifu Yesu Kristo. Alilala wakati alitakiwa kukesha. Alilala wakati alitakiwa kulinda. Ndugu zangu wapendwa, Bwana yetu Yesu Kristo anatualika sisi kukesha. Ndugu zangu, kukesha si kwamba tusilale. Usingizi ni muhimu hata kwa afya zetu. Kuna nyakati ambazo sisi wenyewe tunajiwekea ratiba zinatubana, hata tunafanya kazi za ziada kwamba tunashindwa hata kulala. Unaweza ukikuta kwamba kazi za ofisi zimekubana sana, ukakaa mpaka saa 8 usiku unafanya kazi za ofisi. Unaweza kuwa umebanwa na kilimo, unahitaji kufanya kulima hata usiku, maanake ukakesha shambani ukifanya kazi. Unaweza ukawa ni mwanafunzi, una mitihani, lakini ikakubidi utumie nguvu zaidi ya kutokulala na kukesha ukisoma. Manake kwamba una sacrifice kutokulala ili kufanya jambo ambalo ni la muhimu, ambalo limekumbana. Ndugu zangu, vile vile katika masuala ya kiimani Na sisi tunaalikwa tukeshe. Tunaalikwa tutumie muda wetu, tu sacrifice muda wetu kwa mambo ya kimungu. Tunaalikwa tutumie muda wetu kuketi na kulitafakari neno la Mungu. Tunaalikwa tu sacrifice usingizi wetu kwa kufanya matendo mema. Tunaalikwa tu sacrifice maisha yetu kwa ajili ya kutenda matendo mema. Kwa hiyo Kristo leo katika somo la Injili anatualika tukeshe. Na kukesha ni kuhakikisha kwamba katika maisha yetu ya kila siku tumeunganika na Mwenyezi Mungu. Katika maisha yetu ya kila siku tumeunganika na Kristo, ili Kristo atakaporudi atukute tunakesha, atukute tumejiandaa, atukute mioyo yetu ipo tayari kumpokea. Tumsifu Yesu Kristo. Katika somo la kwanza tumemsikia Nabii Isaya. Nabii Isaya, maneno ya Nabii Isaya ni maneno ya wana wa Israeli. Ni baada ya kutoka utumwani Babeli na kurudi katika nchi ya ahadi. Walipofika kule, walitafakari, wakasema, imekuwaje tumepitia changamoto hizi zote? Kwa nini tumepitia magumu hayo yote? Mji wetu wa Yerusalemu ulibomolewa, hekalu tuliko tunaabudia likabomolewa, tukachukuliwa mateka tukapelekwa uhamishoni. Nini kilichosababisha haya yote? Wakatafakari wakaona kwamba haya yote yaliwapata kwa sababu ya kutokumtii Mwenyezi Mungu. Haya yote yaliwapata kwa sababu hawakumtii na kumsikiliza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo katika somo hili la kwanza tumesikia wana wa Israeli wakisema kwamba wewe Bwana ndiye Mungu wetu tangu milele. Matendo yetu yamekuwa kama nguo iliyotiwa najisi. Sisi tu udongo, wewe umfinyazi, tu kazi ya mikono yako. Ni baada ya kutoka utumwani na kwenda katika nchi ya ahadi. Wanatafakari magumu waliokutana nayo, wanatafakari changamoto walizokutana nazo katika utumwani. Wakajiuliza, kwa nini tulipitia hayo yote? Wakagundua kumbe ni kwa sababu sisi hatukumtii Mwenyezi Mungu. Wakakumbuka kumbe sisi tulimuasi Mwenyezi Mungu, na ndiyo maana tumepitia haya yote. Kwa hiyo leo wanakiri kwamba Mungu ni mkuu, yeye ndiye muumba wao. Wanakiri kwamba wao wamemkosea Mwenyezi Mungu na wanamuomba Mungu awasamehe kwa yale waliyotenda. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, na sisi tunapoanza kipindi cha Majilio, tunaalikwa tutafakari juu ya ufuasi wetu. Kwanza kabisa tuangalie mbele, lakini pia tuangalie nyuma. Nyuma tunaangalia wapi? Nyuma tunaiangalia Bethlehemu alipozaliwa Mwokozi wetu. Manake hapo ndipo ukombozi wetu ulipoanzia. Lakini mbele tunaangalia wapi? Mbele tunaangalia ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Leo tupo, tutazame mbele. Hivi Kristo akija kesho atakuta tumejiandaaje? Kristo akirudi kesho atakuta niko namna gani? Maisha yangu yapoje? Kwa hiyo kwa kutazama mbele tunaalikwa tujitafakari sisi wenyewe. Kila mmoja wetu ajiangalie nafsi yake, moyo wake. Mwaka wa kanisa mwaka huu umekwisha. Nimetenda nini katika mwaka uliopita, mwaka huu wa kanisa? Naingia mwaka B wa kanisa. Nini ambacho natarajia kukifanya? Ni kitu gani ambacho napaswa kurekebisha katika maisha yangu? Ni wapi ambapo sikutenda sawasawa mwaka uliopita, ambapo mwaka huu napaswa kutia bidii zaidi ili ninapomtazamia Kristo atakayekuja akute niko tayari kumpokea. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tunapoanza kipindi cha Majilio, basi tunaalikwa tujitazame sisi wenyewe, kila mmoja wetu, tukianza na mimi alafu na wewe. Mara nyingi tunapenda kuwatazama wengine, fulani yukoje, fulani leo amekuja kusali, fulani ashiriki jumuiya. Leo tunaalikwa tujitazame sisi.
Kwanza tuache kuwatazama wengine, tutazame mioyo yetu. Mwaka jana nimetenda nini? Mwaka huu napaswa kufanya nini? Mwaka unapoisha lazima tujievaluate, tuangalie. Wafanya biashara mwaka unapokwisha huwa wanakaa chini wanafanya mahesabu ya mwaka. Je, kampuni imepata faida? Je, katika biashara yangu nimepata faida au nimepata hasara? Vile vile na katika maisha yetu ya kiroho tunapaswa kukaa chini tunapomaliza mwaka hawa kanisa kufanya mahesabu ya mwaka hawa kanisa. Tunapoingia mwaka B wa kanisa, basi tujue tunaenda wapi na tunaelekea wapi na tunapaswa kufanya nini. Tumsifu Yesu Kristo. Katika somo la pili ni waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorintho. Paulo katika waraka huu, hii ni sala ya Paulo kwa wana wa Israeli. Hii ni sala ya Paulo kwa wana wa Israeli. Paulo anamshukuru Mungu kwa neema walizopewa Wakristo wa Wakorintho. Anawaombea wabaki imara katika ufalme wa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Hii ni sala ya Paulo kwa Wakristo wa Korintho. Anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yao, lakini pia anawaombea wabaki wameunganika na Mwenyezi Mungu, wakizitunza karama ambazo wamepewa na Mwenyezi Mungu. Anawaombea wabaki katika hali salama. Anawaombea wawe na umoja, wawe na ushirikiano katika hii jumuiya ya Wakristo wa Korintho. Ndugu zangu wapendwa, kwa ubatizo wetu na sisi tumepewa karama mbalimbali. Kwa ubatizo wetu tumepewa neema na baraka nyingi na Mwenyezi Mungu. Lakini pia Mama Kanisa anatupatia vipindi ambavyo vinatusaidia sisi kupata neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Tulikuwa na kipindi cha kawaida, tunaingia katika kipindi cha Majilio. Masomo yetu kama nilivyosema, tulipokuwa tunamalizia mwaka hawa kanisa, yalitualika tufanye mabadiliko katika maisha yetu. Tumeingia katika mwaka B wa kanisa, tunaalikwa tujiandae vema kwa ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kristo atakuja kuzaliwa katika mioyo yetu, lakini kuna jambo ambalo tunapaswa kulifahamu kwamba tunapoambiwa tujiandae, sio tu kwa kujiandaa kwa kuzaliwa kwa Kristo katika mioyo yetu, lakini pia kwa ujio wake wa pili. Ujio wake wa pili ni pale ambapo kila mmoja wetu katika ulimwengu huu lazima tutaondoka. Tukiondoka tutaenda kukutana na hukumu ya Mungu. Tukiondoka tutafika katika kiti cha enzi cha Mungu ambapo tutahukumiwa, ambapo tutaalikwa tulete faida ya maisha yetu. Tutaalikwa na Mungu ili tuweze kumletea faida. Na kama tulisikia somo la Dominika iliyopita, wa yule ambaye alipewa karama na akaenda akafukia, mwisho wake alipata laana. Lakini wale waliozalisha, manake walikuwa ni watumishi wema, waliambiwa vema, mtumishi mwema na mwaminifu, ingia katika ufalme wangu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, tunapoadhimisha Dominika ya kwanza ya Majilio, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie neema ya kujiandaa tu sio kwa kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini pia kwa ujio wake wa pili. Tunaweza tusiione Krismasi, lakini kesho na kesho kutwa tukiitwa, tukutwe tumejiandaa, tukutwe taa zetu zinawaka, tukutwe tuko vizuri, tuna zawadi ya kumpa Mungu kulingana zile karama alizotujalia Mungu mwenyewe. Tumuombe Mwenyezi Mungu basi atujalie neema ya kujiandaa vyema kwa ujio wake. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani. Na sadiki kwa Mungu mmoja.
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na sadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila Vitu vyote vimeumbwa naye, ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Ndugu zangu wapendwa, Bwana anatuonya kwa mfano wa watumishi waliokabidhiwa mali kwamba hata sisi tumekabidhiwa maisha yetu hapa duniani kama amana. Siku moja tutaitwa kutoa hesabu juu ya maisha haya. Ee Mungu Mwenyezi,
Twakuomba utusikie.
Utuwezeshe kutambua kuwa maisha yetu ni kama mkopo ambao tutadaiwa kurudisha. Ee Mungu Mwenyezi.
Twakuomba utusikie.
Utujalie kutambua kwamba yote tuliyojaliwa yanatoka kwako wewe uliyetuagiza tuyatumie kwa manufaa ya wenzetu tunaoishi nao. Ee Mwenyezi Mungu.
Twakuomba utusikie.
Waongoze viongozi wa serikali watunge sheria zinazolinda na kuangalia mahitaji ya wale wasiojiweza. Ee Mungu Mwenyezi.
Twakuomba utusikie.
Utusaidie sisi kutambua na kutimiza wajibu wetu katika familia na jumuiya yetu. Ee Mungu Mwenyezi.
Twakuomba utusikie.
Warudishe katika njia ya haki wanaume wote waliosahau wake na watoto wao. Ee Mungu Mwenyezi.
Twakuomba utusikie.
Uamshe mioyo yetu tusiwasahau wala kuwatenga wale wote wanaongojea msaada wa waumini wenzao wa parokia yetu. Ee Mungu Mwenyezi.
Twakuomba utusikie.
E Baba mwema, tunakuomba uyasikilize maombi yetu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, anaishi na kutawala nawe milele na milele.
Amina.
Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lako lote takatifu.
Amina. E Bwana, tunakuomba uvipokee vipaji tunavyokutolea ambavyo tumevipokea kutoka kwa mema yako na yale unayotujalia kuyatenda kwa ibada katika wakati huu, yawe kwetu tunzo ya ukombozi wako wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye katika ujio wake wa kwanza alipokuja katika unyenyekevu wa mwili, aliutimiza mpango ulioandaliwa nawe tangu kale. Hivyo akatufungulia njia ya wokovu wa milele, ili atakapokuja tena katika utukufu wa enzi yake, hatimaye tupewe waziwazi mema yaliyoahidiwa, ambayo kwa sasa tunadhubutu kuyatarajia tukikesha. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako, tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, anayekuja kwa jina la Bwana, anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni.
Na kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza. Wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu, kwa ajili ya wengi, kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Na kutukuza mpaka. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu, na kuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako. Kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, somo wa parokia yetu, na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu mkuu Beatus, pamoja na maaskofu wote, wakirero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioiita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu, na hasa tuliowakumbuka na kuwaombea katika adhimisho la Ekaristi Takatifu, na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Aliyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo. Baba E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tupeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, mtazameni yeye aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Mwili wa Kristo tulinde, utupatie uzima wa milele.
Amina.
Roho ya Kristo nitakase, mwili wa Kristo niokoe, damu ya Kristo nifurahishe, maji ya upako wa Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu nikinge. Saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Bwana atatoa kilicho chema na nchi yetu itatoa mazao yake. Tuombe. E Bwana, tunakuomba yatufae sisi mafumbo tuliyoadhimisha, ambayo tangu sasa wakati tunapoenenda katika kati ya mambo yapitayo, tunaandaliwa kwayo kuyapenda mambo ya mbinguni na kuambatana na yale ya ndumuyo. Tunaombayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sifu Yesu Kristo. Basi naomba tuketi. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Kristo. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wanaparokia Chalinze ambao wana fungu la kumi, wamekuja na bahasha zao, basi wajongee hapa tuweze kuzipokea kabla ya ratiba nyingine kama wapo. Naomba mjongee hapa mbele, hata kutoka Kigangoni, kama mnakuja na bahasha yako jongea hapa mbele. Zaeni matunda.
Hata mwanadamu ukamuumba kwa sura na mfano wako, ukampa uwezo wa kufanya kazi na kuvitawala vitu vyote na kumiliki sehemu ya vitu ulivyoviumba, na ukampa uwezo wa kuendelea kuzalisha mali juu ya sura ya nchi. Kwa ukarimu wako mkubwa ulipenda mwanadamu amiliki sehemu kubwa ya mapato yake yote, yaani 90%, na kukutolea wewe sehemu ndogo ya mapato yake yote, yaani 10% kama shukrani yake kwako. E Mungu, kwa kufuata mfano wa baba yetu wa imani Abraham aliyetoa sehemu ya 10 ya mapato yake yote kwa Melkisedeki kuhani wako, naye akambariki. Na kwa kutii maagizo yako uliyonena kwa kinywa cha nabii wako Malaki, kwamba tukujaribu kwa kutoa sehemu ya 10 ya mapato yetu yote, nawe utatufungulia madirisha ya baraka tele. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa unyenyekevu na kwa wema wako, uwabariki na kuwatakasa watumishi wako hawa walioleta sehemu ya 10 ya mapato yao. Mwenyezi Mungu, tunakuomba ulinde mali zao na kubariki kazi za mikono yao daima. Tunakuomba wajalie afya njema ya roho na mwili, waweze kuendelea kukupenda na kutumikia wewe Mungu Baba kwa ukarimu, na mwisho wa safari ya maisha yao hapa duniani, ewe Mwenyezi Mungu mwenye huruma, wakaribisha katika ufalme wako wa mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristu. Jumuiya ndogo ndogo,
Miaka 50 ya kujenga kanisa kama familia ya Mungu.
kwa upendo wa Kristu,
Tutumikie na kuwajibika.
wa mama safi,
Safi.
wa baba tupo, tujipongeze. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema mpaka leo tumekutana hapa. Kama tunavyoona tuna wageni ambao wametutembelea. Hawa wanaitwa Agape Sisters kutoka parokia ya Swaswa wakiwa wameambatana na wanakwaya. Wanachalinze tumewaona eh? Wamependeza hawajapendeza? Hebu tuwape maua yao, tuwapigie makofi. Karibuni sana Chalinze, mjisikie mpo nyumbani. Mara zote tunasema Chalinze ni mahali salama. Basi tusikilize matangazo yaliyoandaliwa. Leo ni Jumapili ya kwanza ya Majilio mwaka B, ni kumbukumbu ya Mtakatifu Francisco Xavier. Tangazo la kwanza, tunaishukuru Jumuiya ya Mtakatifu Katarina wa Siena kwa huduma kanisani. Juma linaloanza kesho ni zamu ya Jumuiya ya Mtakatifu Agustino. Tangazo la pili, watakatifu. Tarehe 4 ni kumbukumbu ya Mtakatifu Yohana wa Damasko. Tarehe 6 ni kumbukumbu ya Mtakatifu Nikolao. Tarehe 7 ni kumbukumbu ya Mtakatifu Ambrose. Tarehe 8 ni kumbukumbu ya Mtakatifu Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Watakatifu wote wa Mungu
Mtuombee.
Matoleo. Sadaka ya wiki iliyopita yote ilipelekwa jimboni. Hivyo tuna vipaji tulivyovipokea ambavyo ilikuwa ni mchele kilo 7 na robo, viazi sado 1, sukari kilo 2, majani ya chai pakti 1, tishu pakti 1. Tunawashukuru wote kwa matoleo mazuri. Tangazo la 4, jumuiya ndogo ndogo. Paulo wa Msalaba watakutana kwa Devota Faustin, Mtakatifu Agustino watakutana kwa Lukasi Mainyila, Katarina wa Siena watakutana kwa Sara Mdajile, Mtakatifu Kizito watakutana kwa Angela Lucas. Tangazo la 5, Tunapenda kuwakumbusha wale ambao walitoa ahadi zao kwa ajili ya kufanikisha ujenzi wa jengo la utawala. Baada ya misa, muonane na viongozi kwa ajili ya kuwasilisha hizo ahadi zenu. Mwisho wa matangazo yaliyoandaliwa. Kristu
Tumaini letu.
Naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti, ana neno la kusema nasi. Kristu
Tumaini letu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Jumuiya ndogo ndogo,
Miaka 50 ya kujenga kanisa kama familia ya Mungu.
ndugu baba paroko, uongozi wa dekania, wageni wetu toka Swaswa walioambatana na kwaya, ndugu zetu Johari Media, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Nitumie fursa hii ya pekee kwa dhati kabisa kwanza kuwashukuru wageni wetu mlioungana nasi siku ya leo ambapo ni mwanzo wa kipindi cha Majilio. Nafahamu ujio wenu umeambatana na nia ambayo mliiweka, lakini pia kutimiza nia hiyo, hatimaye leo kwa furaha kubwa tumeshirikiana katika kuadhimisha misa takatifu kwa furaha, kwa vigelegele. Hakika mmesherehesha siku ya leo ikiongozwa na kwaya, tuwapigie makofi. Baada ya hapo sina la kusema, niombe nitumie fursa hii kumkaribisha kiongozi wetu wa dekania ili aweze kuendelea na utaratibu wake wa utambulisho na kadri itifaki inavyokubalika. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bado hamjui kupiga kelele eh? Ewa, sinionee wivu bwana. Baba paroko, viongozi wote na wageni wetu na uongozi wao, wanakwaya mmeimba vizuri sana na wanachalinze wote, jumuiya ndogo ndogo,
Miaka 50 ya kujenga kanisa kama familia ya Mungu.
naomba nyinyi wageni mnyamaze. Chalinze jumuiya ndogo ndogo,
Miaka 50 ya kujenga kanisa kama familia ya Mungu.
Miaka 50 ya kujenga kanisa kama familia ya Mungu.
Jumuiya ndogo ndogo.
Asanteni sana. Hii ndiyo maana ya kujenga kanisa kama familia ya Mungu. Ndio maana tumeona watu wanatoka kwingine wanakwenda kwingine, kwa sababu kanisa lote ni familia moja ya nani? Tumpigie Mungu makofi. Asante sana. Mimi sio kiongozi wa dekania, lakini ni mwakilishi wa dekania. Naitwa Dr. Serapia Mgembe, ninatoka parokia ya Chamwino ambayo ni ndani ya dekania yetu. Mimi ni makamu mwenyekiti. Leo nimesema, nilipoambiwa kuna wageni wazuri kweli kweli kutoka Swaswa, nikasema mimi naenda, sikubali. Alafu nikaomba lifti, nikamwambia mtanibeba mnibebe? Kaambia gari imejaa, nimeuliza mtanibeba mnibebe? Basi tutakubeba, wakanibeba.
Ya kusema tu asante. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha sisi wote kuifikia siku ya leo, siku ambayo imependeza sana. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wana Agape Sisters na kwa namna pekee wanawata wa parokia Mtakatifu Petro Swaswa. Naomba wana Agape wote kwa pamoja tusimame. Ndugu zangu wapendwa wana Chalinze, hawa ndio waliowezesha upatikanaji wa mabenchi ambayo tumekalia siku hii ya leo. Tangu kuumbwa kwa parokia hii tumekuwa tukikalia yale mabenchi yale kule. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa ajili yenu. Hamkutoa kwa sababu mnavyo vingi mpaka mmeshindwa mpeleke wapi. Mmetoa tu kwa sababu mnalipenda kanisa na mnampenda Mwenyezi Mungu. Hamjaja hapa kwa sababu mnampenda Padri Mutua tu, lakini ni kwa sababu mnampenda Mwenyezi Mungu, kwa sababu mnataka kumtolea Mwenyezi Mungu, kwa sababu mlivyo navyo vimetoka kwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo nimesimama hapa kwa niaba ya parokia ya Chalinze. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yenu na tunasema asante. Mabenchi yaliyokuja ni mabenchi classic sana. Ni mabenchi ambayo waamini wa Chalinze watakuwa na sali kwa utulivu. Walikuwa wanashindwa kusali kwa sababu, naomba tuketi. Walikuwa wanashindwa kusali hata wengine vema kwa sababu ya usumbufu wa yale mabenchi kule. Mtu akisinzia kidogo ameanguka chini. Tumsifu Yesu Kristo. Wanachalinze tumefurahi, hatujafurahi? Kwa hiyo sisi wana parokia Chalinze tunasema asante. Sio tu mabenchi, angalieni na huku mbele mpaka na kule. Ni hawa hawa WAWATA wa parokia Mtakatifu Petro Swaswa, na kwa namna pekee Agape Sisters. Hatuna cha kuwalipa. Pamoja na kuwa nina ukaribu nao kwa sababu nimepatia upadri wangu parokia ya Mtakatifu Petro Swaswa, lakini hiyo sio sababu ya kutoka kule kunifata. Ni kwa sababu wanilipenda kanisa, wanataka kulitengeneza kanisa. Lakini kwa namna pekee pamoja na wapo ni Agape Sisters, lakini tuna wana Masinga wapo hapa. Naomba wana Masinga walioko hapa tusimame. Mia ni museo na mavinda onde.
Mavinda onde Mwiyai museo.
Hiyo ni salamu ya Kikamba. Naomba tuketi. Hiyo ni salamu ya Kikamba kwa sababu tumeenda nao mpaka nyumbani ninapotoka. Lakini hao wamewakilisha, tulikuwa wengi, tulikuwa wangapi mwenyekiti?
Tulikuwa kama 30.
Tulikuwa watu kama 30 ambao tulienda nao kule kwetu Masinga. Lakini kwa namna ya pekee hiyo sherehe nzima ya upadilishi wangu ilisimamiwa na Dr. Serapia Mgembe. Naomba usimame mama. Ndiye alikuwa mwenyekiti wa sherehe nzima ya upadirisho. Na hakujawahi kutokea upadirisho mwingine uliofanyika mpaka siku ya leo kama uliofanyika wa kwanza.
Amina.
Hakuna. Na wasema uongo kweli?
Kweli.
Hakuna sherehe ishaifanywa ya padri hapa jimbo kuu la Dodoma kama sherehe niliyoandaliwa na
Na kiwala cha polisi juu.
watu wa Masinga waliokuja walishangaa sana. Wakenya waliokuja walishangaa sana. Kwa hiyo niko hapa kuthibitisha kwamba hawa ni ndugu zangu, lakini kwa namna pekee ni watu ambao wanampenda Mwenyezi Mungu. Wamekuja kutuona sisi wanachalinze, wamekuja kutufadhili kwa sababu wanatupenda na wanampenda Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni fundisho kwetu wanachalinze. WAWATA Makole walikuja hapa wakafanya kitu.
Agape Sisters wa Wata wa Mtakatifu Petro Swaswa wamekuja. Tunapaswa kujifunza kitu. Tunapaswa kufunguka na kuona umuhimu wa kujitoa. Umuhimu wa kujitoa. Mambeji hayajaisha. Basi tutakapo hapo au kuomba angalau na sisi tufanye kitu cha kwetu, ili siku ya siku hata askofu akija hapa, ha, mmetoa wapi mambeji? Tumepewa. Ya kwenu ni mangapi? Ho, hatuna. Hakuna hata la kwetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo na sisi tujifunze tufanye kitu cha kwetu. Tunaposema kile tulipewa na mtu, tutaulizwa na chenu kiko wapi? Tuweze kusema na cha kwetu ni hiki na hiki na hiki. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya kusema ni washukuru sana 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 kila mmoja ambaye amefika mahali hapa siku ya leo. Mwenyezi Mungu atubariki sote. Na nashindwa hata niseme nini, lakini Mungu ni mwema, hawabariki na kuwalinda. Tusimame kwa baraka. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Nilikuwa nimesahau. Na kwa nafasi hii kuwakaribisha sana Wanasisilia. Na kusema ukweli, mmekuwa, nilikuwa nafikiria ni Yesu Kristo mfalme, kumbe ni Sisilia. Na kushukuru sana Maura, inua mkono, ambaye ndiye mwenyekiti wa hii kwaya. Barikiwe sana. Lakini leo umekuja kwa kuwasindikiza Agape. Naomba uwalete na siku nyingine. Mwalimu wa kwaya, una deni la kulipa la Yesu Kristo mfalme. Atukuzwe Baba na Mwana Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tunakimbilia
Ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, utunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina.
Amen. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.